Leo ni siku ya Kiswahili duniani ambapo kwa mara ya kwanza Tanzania na dunia kwa ujumla wanaadhimisha siku hii. Kiswahili ni lugha ya saba kati ya lugha zaidi ya 10 zinazotambulika kwa mawasiliano ya kimataifa, huku lugha ya Kiingereza ikiwa lugha namba 1. Mwaka 2021, Shirika la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO lilipendekeza kuwa na siku ya Kiswahili duniani. Hii ni baada ya kuona kuwa lugha hii inazungumzwa na watu zaidi ya milioni 200 maeneo mbalimbali ya dunia. Maadhimisho haya yanafanyika siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 kwa kuwa tarehe kama hiyo mwaka 1954 chama cha TANU kupitia baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kilitangaza rasmi kuwa lugha ya Kiswahili ndiyo itakayotumika kupigania uhuru wa Tanganyika. Mwanzoni mwa mwaka 2021, aliyekuwa rais wa Tanzania hayati John Magufuli aliagiza Kiswahili kuanza kutumika mahakamani, jambo ambalo lilipokelewa kwa mitizamo tofauti na mawakili.
Kwa majina naitwa Nora Metisho, ni wakili wa kujitegemea.
Unacho. Ndio nilikuwa nataka kiapo kwa ajili ya mzazi. Karibu.
Niko kwenye law firm inaitwa Lenora Attorneys. Napenda kutambua kwamba lugha yetu ya Kiswahili ni lugha nzuri sana na ni lugha tamu na ni nzuri kutumika kwenye nyanja zote za maisha yetu. Kwa sasa sio wakati mwafaka wa kutumia lugha ya Kiswahili. Ninasema sio wakati mwafaka kwa sababu lugha iliyozoeleka kwenye mambo yetu ya kisheria, kwenye kuwasilisha nyaraka, kwenye sheria ambazo tulizonazo mpaka sasa hivi, zote ziko kwenye lugha ya Kiingereza. Na mchakato wa kubadilisha lugha kutoka kwenye Kiingereza kwenda Kiswahili sio mchakato rahisi. Na sio mchakato rahisi kwa sababu gani? Kuna terminologies ambazo ziko kwenye sheria zetu kwenye lugha ya Kiingereza. Kuzitohoa kuzipeleka kwenye Kiswahili ni changamoto kidogo. Kwa mfano kwenye groups zetu za mawakili tunaona watu wanaomba kupata Kiswahili cha lugha cha neno fulani, inavyokuwa ni changamoto.
Huyu anahitaji huduma?
Kwa hiyo kutafsiri sheria hizo zote hata go tukaanza kutumia sasa hivi Kiswahili itakuwa ni changamoto kubwa sana.
Naye aoni. Paskazia. Acha muulize kama anahitaji huduma.
It's almost impossible. Na kama tutalazimisha kuenenda kwenye Kiswahili sasa hivi tutavuruga. Hatuwezi kuadopt kwa sasa, lakini in the long run, muda ukitolewa wa kutosha wa kuanalyze ni kwa namna gani tutaweza kutumia Kiswahili. Tuanze kwanza kwa kubadilisha hizi sheria zetu ziende kwenye lugha za Kiswahili. Yaani tukishafanikiwa kwenye swala la kutranslate sheria zetu kwenda kwenye Kiswahili, then we can say we are good to go.
Karibu.
Lakini so long as sheria zetu ziko kwa Kiingereza sasa hivi, yani ni it's almost impossible, naweza nikasema hivi.
Pata kiapo Hapa ndo ofisi ya wanasheria, ndo hapa tunatoa viapo. Naitwa Faridi Katare Faruku, ni wakili wa kujitegemea. Kwanza hili sio kitu kipya kwa sababu tangu awali kwa sheria zilizopo ni kwamba mahakama zilikuwa zinaruhusu, mfano inatokea unakuja na mteja wako, yeye haelewi lugha ya Kiingereza. Mashauri mengi yalikuwa yanaendeshwa hata mahakama kuu yanaendesha kwa lugha ya Kiswahili, unaomba na utaratibu unaenda, lakini hukumu ndo inatoka kwa lugha ya Kiingereza. Sasa kwa sasa hizi ambapo wameweka strict kwamba lazima kila kinachofanyika mahakamani tutumie lugha ya Kiswahili, ni kweli ni vizuri, lakini tukiangalia chimbuko la sheria na hasa hizi sheria tunazozitunga tunazozirifaa katika vitabu zimetungwa kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine inakuwa ni vigumu misamiati ya kule kuirejesha katika Kiswahili. Kwa hiyo mawakili kwa sasa tumekuwa tunapata kazi sana kwamba tangu tunafundishwa huko shule na sheria wakati zinatungwa, maandalizi yalikuwa ni ya kuja kutumika kwa lugha ya Kiingereza. Lakini sasa tumekuja kwenye Kiswahili, inabidi tuanze kubadilisha. Na ndio maana unaona asilimia kubwa ya sheria nyingi za nchi hii ambazo tunatumia, kama kuna asilimia iliyofanikiwa sidhani kama inafika hata 20 kubadilisha zile sheria kurudi katika Kiswahili. Hiyo ni changamoto moja. Lakini kingine, kama wanabadilisha kwenye mahakama, basi ilitakiwa wabadilishe mpaka vyuoni tunakoandaliwa. Hawa mawakili wanaokuja kuinterpret sheria ambao kesho watakuwa majaji, mahakimu Mawakili sawa, hao wote wanapita vyuoni. Kule vyuoni wanasoma kwa lugha ya Kiingereza, si ndio? Anasoma kitu kinaitwa jurisdiction kwa Kiingereza. Leo hii akija hapo namwambia hebu kifanyie kazi kwa njia ya Kiswahili. Basi kama ingekuwa ni hivyo, ingebadilisha kuanzia kule chini. Zile sheria tunazoambia karifaa kifungu namba fulani au analifaa kwa Kiswahili, ukija huku itakuwa ni rahisi. Lakini kama kule tutaendelea kuwafundisha kwa Kiingereza, huku tukaja tuambia practice kwa Kiswahili ni ngumu. Lakini la mwisho na nataka kuongeza hapo ni kwamba sasa hizi Tanzania imeenda inapanuka. Tunakubali Kiswahili kinaenda kinakuwa. Na sisi kama nchi tunahitaji kushindana katika masoko. Kwa mfano kama sasa hizi wapo wa Kenya, Waganda, wa South, hizi nchi za jumuiya tunakuwa tunaingiliana. Kuna siku nitahitajika mimi wakili nitoke hapa wa Tanzania nikamtetee mtu aliyeko South ambaye amependa kuipata huduma yangu. Hivi kama sipo na uweledi wa kutosha, siko competent enough katika Kiingereza, nitafanyaje kule? Mwisho wa siku sisi wa Tanzania ambao tutakuwa tumestiki hapa tutajitoa katika soko la kimataifa, kwa sababu Kiingereza, kwa sababu tunajua ni lugha ya kigeni. Iwe vizuri na imara katika lugha ya kigeni, lazima uwe una practice, unakifanyia mazoezi kila siku. Huo ndio kitu ambacho kingetupa uimara. Lakini tukisema Kiingereza kikae pembeni, tu practice kwa Kiswahili, na maana sisi katika masoko ya kimataifa yanayohitaji Kiingereza kama lugha ya mama tutakuwa tumejitoa.
Kwa majina yangu naitwa Wakili Rose Jeremia Sanga. Kwa upande wangu ninaweza kusema kwamba lugha ya Kiswahili kutumika kwenye mahakama nimeipokea. Kuna upande nakubaliana nayo, kuna upande sikubaliani nayo. Tukianza kwa upande ambao nakubaliana nayo ni kwa upande wa lugha tunayoitumia, lugha mama Tanzania ni Kiswahili. Kuna watu wanaenda mahakamani hawajui Kiingereza, haki zao zinapotea. So Kiswahili kikitumika itakuwa vizuri sana kwa wale watu ambao hawajui Kiingereza, especially our clients. Lakini kwa upande wa sisi mawakili ni changamoto, kwa sababu mfumo wa nchi yetu tuna lugha tunayotumika kufundishwa, tunafundishwa lugha ya Kiingereza. Tunafundishwa pronunciation mbalimbali za lugha ya Kiingereza. So tukija kwenye ku practice kuzipeleka kwenye Kiswahili inakuwa ni ngumu. Kwa mfano kuna some maxim tumezitoa kutoka Latin maxim. So tukisema zile maxim kuzileta kwenye lugha ya Kiswahili inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu zile Latini zinabeba ujumbe mrefu. Ukisema uzitranslate zile kupeleka kwenye Kiswahili zinachukua muda, pia vile vile zina cost. Lakini lugha ambayo inatumika ya Kiingereza kwa upande wa sisi ku practice tunaona ni lugha sahihi. Vile vile na wateja tunawapata. Tukisema tupeleke kwenye Kiswahili, kila mtu atataka ajiwakilishe, na akijiwakilisha sisi kama mawakili wa kujitegemea tutakula wapi?
Rais wa Chama cha Mawakili Tanganyika Profesa Edward Hosea anatoa mtizamo wake juu ya lugha ya Kiswahili kutumika mahakamani.
Mimi naitwa Edward Hosea, ni rais wa Tanganyika Law Society. Leo ningependa tuzungumzie kuhusu nafasi ya Kiswahili ambayo imekuwa lugha ya kimataifa na inaadhimishwa leo kama ni moja ya lugha muhimu katika sio Tanzania lakini katika dunia. Nianze kwa kusema tu kwamba ni sifa, ni jambo zuri kwa nchi yetu Tanzania kwamba lugha yake ya Watanzania ni ya Kiswahili na kwamba sasa Kiswahili kinazidi kupewa nafasi kubwa na kimepewa nafasi ya kuwa moja ya lugha muhimu za kimataifa, international languages. Na kwa kumbukumbu zangu nadhani lugha ya saba katika zile lugha kubwa duniani. Sasa nafasi ya Kiswahili kisheria ikoje? Mnamo tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2021 sheria ilipitishwa kupitia kitu kinaitwa Act Supplement na ikachapishwa kwenye gazeti la serikali hiyo tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2021, ikirekebisha sheria muhimu. Na moja ya sheria ambazo zilirekebishwa ni hii sheria inaitwa sheria namba 1 mwaka 2021 ambayo ni marekebisho Inatamka wazi kwamba ukisoma kile kifungu cha 4 kifungu kidogo cha A, hiyo the Written Laws Miscellaneous Amendment Act number 1 ya 2021, hatuwezi kwa sababu ndio sheria ilivyoandikwa Kiingereza, inasema kwamba the language of laws of the United Republic shall be Kiswahili. Kwa hiyo hakuna ubishi kwamba lugha ya Tanzania na lugha ya sheria itakuwa ni Kiswahili. Hiyo wala haina mjadala. Na kwamba sheria za nchi yetu zitaongozwa au zitaenda kwa matumizi ya lugha ya Kiswahili. Na pale ambapo kuna Kiingereza, hii sasa nasoma kifungu cha 4 kifungu kidogo cha pili cha hiyo the Written Laws Miscellaneous Amendment Act number 1 ya 2021, inasema kwamba laws of United Republic that are currently in the English language shall be translated into Kiswahili. Kwa hiyo utakapoona kwamba kuna Kiingereza kimeandikwa, sheria inaruhusu kutafsiri kwenda kwenye Kiswahili. Nasema hivi kwa sababu haiwezekani sheria ipitishwe leo maandishi yote yabadilike yawe Kiswahili. Hii itakuwa ni jambo sio ni jepesi. Kwa hiyo hata wale wanaotaka kuanzia sasa kitumike tu Kiswahili haitawezekana. Kuna kipindi cha mpito. Maandishi yetu mengi yako kwenye Kiingereza na sheria zetu karibu robo tatu ziko Kiingereza. Kwa hiyo ukisema zote sasa ziwe Kiswahili, kwanza hiyo gharama ya kubadilisha hizo sheria ziwe Kiswahili itakuwa gharama kubwa sana. Kwa hivyo sheria inaruhusu hapa kifungu cha 4 kifungu cha pili, kifungu kidogo cha pili kinasema laws of United Republic that are currently in English language shall be translated into Kiswahili. Kwa hiyo sheria hii inarekebisha sheria ya tafsiri. Kuna sheria ya tafsiri katika nchi yetu inaitwa The Interpretation of Laws Act. Kwa hiyo inarekebisha kifungu cha 8 cha 84 na kifungu cha 84A kubwa. Kwa hivyo mantiki yake ni kwamba kuanzia tarehe hiyo ambapo sheria hii imechapishwa kwenye gazeti, yani marekebisho haya yalipochapishwa kwenye gazeti la serikali ambayo ni tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2021, limerasimisha kwamba Kiswahili ndio lugha ya nchi yetu na ni lugha pia itakayotumika mahakamani na ndio itatumika pia bungeni wanapotunga sheria. Ndio matakwa yake, na inampa waziri wa sheria kutengeneza kanuni ambazo zitaelekeza mazingira gani na kwa masharti yapi sheria itatungwa kwa Kiswahili na inaweza ikatafsiriwa kwa Kiingereza. Kwa hiyo sheria inaruhusu lugha ya Kiswahili lakini iwepo na tafsiri ya Kiingereza. Ukisoma kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 6.
Profesa Hosea anasema kuwa ni kweli mahakama zinapaswa kutumia lugha ya Kiswahili katika kutoa hukumu na shughuli zote za kimahakama, lakini ni jambo linalohitaji muda wa kutosha, kwani sio kazi rahisi.
Kwa kifupi ninaweza nikatafsiri kwamba sheria imetoa kipindi cha mpito. Wako wanaosema bwana, sheria ikishasema ni Kiswahili ni Kiswahili. Ni kweli, na sheria haikuandikwa kwenye mawe. Sheria inawahusu binadamu. Kwa hiyo kutakuwa na kipindi cha mpito mpaka sheria zote sasa zirudi Kiswahili. Kwa sasa hivi tutajidanganya tukisema sheria zote ziwe Kiswahili. Kwanza kuna kubadilisha fikra, kuna kubadilisha mtizamo, kuna kubadilisha tabia, ili tukione Kiswahili ndio lugha yetu. Itachukua muda. Kwa hivyo kwa kumalizia, Kiswahili ndio lugha ya taifa, Kiswahili ndio lugha ya mahakama, Kiswahili ndio lugha ya sheria. Lakini kipindi hiki cha mpito haizuii, na sheria iko wazi, haizuii Kiingereza kutumika pale ambapo ni lazima kitumike, haizuii. Na inampa nafasi Mheshimiwa Jaji Mkuu wakishirikiana au wakishauriana na waziri wa sheria ili kanuni sasa zitungwe rasmi Jinsi gani Kiswahili kitatumika katika tasnia ya mahakama.